Ukweni kwake Tanga huko na kwa mujibu wake anasema mwenzake, yani baba huyo mtoto ndo ambaye alimwambia kwamba sasa hivi wewe nenda nyumbani, kwa sababu alikuwa amejifungua mtoto mdogo, nenda nyumbani kwanza kwa mama na nini.
Tanga, eh?
Kwa hiyo yule dada akaondoka, akajua tu sasa naenda ukweni labda kwenda kuonyesha mtoto na nini, lakini alipofika huko mambo yakabadilika, na mambo yamebadilika kwa sababu hata taarifa akapata kutoka huko kwamba mwenzie pale kwenye kile chumba ambacho alikuwa anaishi amehama, hayupo tena. Lakini kwa vile alikuwa yuko kule ukweni, akaendelea kukaa akivumilia, akijua kwamba labda mwanaume atarudi na nini, lakini matokeo yake kule maisha yakawa sivyo. Yani kama kule tena kijijini wakambadilikia, wakaanza mpaka kumwambia yeye ni mchawi na nini. Sasa ndo amemwambia aondoke, lakini na amedai mwenyewe kuondoka baada ya kuona kwamba mambo hayaendi. Lakini sasa kibaya ni kwamba ameondoka kule, lakini mtoto wake wamemzuia asiondoke naye. Mtoto ananyonya, mtoto ni mdogo, ana miezi 8. Sasa msikilize mwenyewe huyo dada wakati tunazungumza naye akiwa anaelezea hilo jambo lake.
Mimi nilikuwa naishi hapa na mume wangu Dar es Salaam. Sasa baada ya kujifungua akaniambia uende nyumbani, wazazi wanahitaji wapeleke huyo mtoto. Nikamwambia basi sawa, nyumbani kwao. Mtoto akiwa ana miezi 3 sasa. Nimeenda mpaka kule kwao, nimekaa kama wiki. Mama mwenye nyumba akaja akanipigia simu, akaniambia mbona mwanaume wako naona amehamisha vitu usiku? Nikamwambia mimi sijui na hajaniambia. Akasema hapa naona kuna vitu ambavyo vimehamishwa. Nikamwambia basi sawa. Ikabidi nimpigie yule simu mwanaume, mbona nasikia umehamisha hapo vitu? Akaniambia mimi sijahama. Huyo mama aliyekwambia ni mwongo, mimi sijahama. Nikamwambia basi haina shida. Kaendelea kuishi kule kwao. Baada ya siku yule mama akaja tena akanipigia mimi simu, mume wako amehamisha vitu vyote na chumba ameshakabidhi, una taarifa? Nikamwambia hajaniambia. Sasa kila nitakapojaribu kumtafuta yeye, simu akawa ameblock namba zote. Ikabidi niongee na wazazi wake, mbona mimi nimekuja huku afu mume wangu amehama pale nilipokuwa naishi? Akaniambia, mama mkwe akaniambia, kwani wewe una wasiwasi gani? Wewe si upo hapa kwao? Si umeshafika kwao, ushukuru Mungu amekuleta hapa nyumbani kwao. Basi mimi nikaendelea kukaa. Sasa kila ninapozidi kukaa naona mateso makubwa, manyanyaso, shida. Yaani ni kijiji chenye ukame kweli kweli huko Tanga huko.
Anasema sasa huku na huku ikabidi aombe kuondoka, kwamba bwana, mimi naomba niondoke, kwa sababu kashapata taarifa mwenzie ipo na kashamblock na kule kama hivyo. Anasema akawa haelewi, akaomba kuondoka.
Nikamwambia mama, mimi nahitaji kuondoka, nimechoka, nahitaji kurudi nyumbani, nikiangalia hali ya huku ni ngumu. Mama mkwe akaniambia bado, kwanza wewe subiri, utaondoka. Basi mimi nikaendelea kukaa, navuta subra. Kila utapojaribu kumtafuta mwanaume, mwanaume ameblock namba. Kila nikifanya hivi maisha yaendelee. Nikamwambia mama, mbona aliyenileta mwenyewe mawasiliano yenyewe hana? Ananiambia wewe kaa, atakuja. Mama mkwe akaniambia kama unataka kuondoka mtoto utamwacha, utaambiwa mtoto umwache. Nikamwambia mama, mtoto mdogo hivi, mtoto anabakije huku? Mwisho wa siku akaja mke wa shemeji yangu, katoka huko alipokuwa anaishi akahamia pale. Tukaendelea tu kuishi kama hivyo. Sasa sijui walichokuwa nakizungumza na yule mama yake, mimi sijui. Kwa hiyo kumbe tulipokuwa tunaongea mimi na yeye tunakaa tunapiga tu stori zingine, yeye anaenda kumjaza yule mama maneno. Kila siku mama anazidi kubadilika. Mara ananichukia, mara ukipita nakwambia anakupiga kikumbo, mara hivi maneno kibao, mafumbo, mara hivi. Nikawa sielewi. Ikabidi nimuulize mama, mbona umekuwa hivyo sasa hivi? Akaniambia wewe jua yako. Mimi nikaendelea kukaa, nikihitaji mchukua mwanangu namnyonyesha, wanakaa hapo. Nikimaliza tu kumnyonyesha yule mtoto wanamchukua, njoo huku. Yaani nikawa sina uhuru na mwanangu. Hapa nishafikisha kama miezi 4 au 5 hivi nipo huko.
Ndo anasema mwisho wa siku akaambiwa ajiandae tu aondoke. Baada sasa kuwa anaona mambo hayaeleweki, anadai sana kuondoka na nini, wakamwambia wewe jiandae uondoke.
Nikaambiwa kajiandae uondoke. Unapoondoka mtoto unamwacha. Nikamwambia baba, mtoto ni mdogo. Mtoto ndo kwanza na miezi 8. Namwachaje mwanangu? Atakapofikia umri wa kuachwa nitakuja kumleta, au nikishindwa mwenyewe basi nitahitaji msaada mnisaidie, lakini kwa sasa bado mdogo ananyonya. Baba akasema basi sawa, nenda kajiandae. Angekuwa mkubwa mimi ningemwacha, lakini mtoto ni mdogo.
Basi sawa. Nikatoka nikamchukua yule mtoto nikaenda nikamuogesha. Nimemaliza kumuogesha nataka naenda nikamvalishe, mama akaja akamchukua yule mtoto. Akamchukua yule mtoto, nikamwambia mama anahitaji kuondoka. Akasema kwani unaondoka na huyu mtoto? Nikamwambia ndio. Baba yako kakuruhusu? Nikamwambia ndio, baba ameruhusu niondoke naye. Ikabidi muda huo nimpigie nani? Mama. Nikamwelezea mama yangu jinsi ilivyo, akasema basi sawa. Akampigia baba mkwe, akaongea naye akamaliza, akasema basi mama, mimi nimekuruhusu uondoke na mtoto. Kaambia basi sawa, naombeni mwanangu. Mama akasema hapa mtoto haondoki, mama mkwe.
Ikabidi anasema baba mkwe aulize kwa nini mtoto haondoki, akamuuliza mkewe, kwa sababu yule baba alikuwa ashaongea na mamake na huyu msichana kwamba wamwachie aondoke na mtoto wake.
Ndio.
Baba akamuuliza kwa sababu gani? Akasema nimesema mimi hata aje nani, mtoto haondoki. Mwache yeye aondoke, mchawi mkubwa huyo, mjukuu wangu mimi atabaki hapa. Dada nililia mpaka namwagiwa maji mimi niondoke. Mama akamchukua mtoto akaenda kamfungia ndani. Afukuzwa mimi niondoke, mwanangu akabaki. Mtoto ana miezi 8. Kutokana na maisha kule ni magumu, mimi najua mazingira magumu. Chakula kikibaki usiku ndo anapewa mtoto wa miezi 8. Nikiongea mama ndo kama hivyo, natukanwa, manyanyaso, nilikuwa nimechoka. Nimetoka juzi tu Jumatano ndo nimerudi huko. Kule mimi sijaenda, hayupo kule, amehama. Kwa sababu mama mwenye nyumba mwenyewe alishaniambia na hayupo, na yeye mwenyewe baada ya kuulizwa na wazazi wake akasema amehama pale, amehamia Mbagala. Sina yule mwanaume kila kitu kahamisha na chumba karudisha, na sijui alipo. Sasa nachoomba mimi nipate mwanangu. Tanga ni kama unaenda Korogwe, ila unashuka njiani kabla hujafika Tanga mjini. Nataka mtoto wangu, mtoto bado ni mdogo. Sijawahi kwenda kwa sasa, sipajui popote. Toka nilipotoka mimi huku Dar es Salaam kwenda kule sijui popote. Hata polisi yenyewe sijui. Kwa sababu hiyo juzi tu nilivyoambiwa ondoka, nikafungashiwa, nikasindikizwa na baba mkwe, nikapandishwa tu gari mpaka huko.
Kwa hiyo baada ya kuzungumza naye akanipatia namba ya baba mkwe wake. Akaniambia mtu mwenye simu huko kijijini ni baba mkwe.
Tu.
Yani huyo baba wa mumewe sasa. Kwa sababu unajua amesharudi, amerudi yuko hapa sasa hivi msaki, ndo amekuja bila mwanae, ndo anahangaika namna gani anaweza kumpata mtoto wake.
Aheshimiwe.
Kwa hiyo nikampigia simu baba mkwe kumwambia kwamba vipi kuhusiana na huyo mtoto. Mazungumzo yetu yalikuwa kama hivyo.
Hello.
Halo, salamu aleikum.
Alaikum salamu, habari?
Salama za huko?
Salama kwema.
Kwema. Mkwe amekuja huku lakini amekuja na malalamiko kwamba mmemzuia kuondoka na mtoto, mtoto amebaki huko, mtoto mdogo ana miezi 8.
Ya vipi?
Imekuwaje sasa mpaka mmemzuilia? Na anasema mmemwambia mchawi.
Anasema tumemwambia.
Mchawi.
Sawa, sasa hebu vuta subira kidogo, nitakupigia hapa, niko kwenye nini, niko njiani alafu kuna mvua. Hebu ngoja kwanza nifike sehemu ambayo kidogo hakuna mvua, nitakupigia.
Aha. Lakini unaonaje tufanye utaratibu basi tuje kumchukua huyo mtoto, kwa sababu mtoto ni mdogo.
Hebu nishikie kwanza, nakwambia, nimekwambia hapa niko kwenye mvua, hatujafika kwenye, nimekwambia ngoja nitoke kwenye mvua, nitakupigia kama kuna mazungumzo.
Sasa tatizo hapa nilipo, tuko kwenye kikao. Kwa hiyo watu walikuwa wanataka kujua tunafanyaje ili kuweza kupata huyo mtoto.
Yeye yupo kwenye mvua, wewe upo kwenye kikao.
Mwenzangu kanikatia
Nani wa kumsubiri mwenzie?
Na mpaka dakika hii kimya.
Mimi nikajua ndo tiketi hiyo.
Ndio tiketi alikuwa alikuwaga kiukubwa tu.
Takupigia kajua jambo kubwa.
Lea na binti yuko Dar es Salaam.
Binti yuko da hapa.
Jambo kubwa.
Sasa anachotaka ni mtoto.
Kaingia lini?
Amekuja tangu Ijumaa ile iliyokwisha.
Lakini mtoto si bado ananyonya.
Mtoto ananyonya na miezi 8.
Hivi lakini kwa nini watu wanafanyaga hivi?
Sijui. Na nimeongea na afisa ustawi wa jamii kutaka kujua jambo kama hili linakuwaje.
Na nilikuwa nakuja huko Habibu. Kwa maana kuweza kupata usaidizi kwamba bwana upande wa ustawi wa jamii imekaa kaje, yeah, jambo lao hili.
Kwa sababu ndio haswa ndio jambo lao ili kumsaidia huyu mama ili aweze kumpata mtoto wake.
Yeah.
Kwa hiyo nimezungumza naye, anaitwa Bibi Harire, anajitambulisha, ataelezea.
Anaitwa Halili Katani, ni afisa ustawi wa jamii mwandamizi. Yaani kama huyo mama ana labda matatizo ya akili au ana shida nyingine ambayo Yaani ambayo kwamba hawezi kukaa na mtoto kwa muda huu. Ina maana utaratibu upo unafuatwa, na kwenye sheria zipo, kuna removal order kwamba huyu ataenda kukaa na huyu kwa sababu 1 2 3 na kwa kipindi gani, na ni mpaka hiyo kesi iende mahakama ya watoto, hakimu ndo atakayeamua.
Kwamba mtoto atolewe kwa mamake apewe mtu mwingine.
Ehe, apewe mtu mwingine na sababu ziwepo kabisa za msingi. Lakini mtoto wa miezi 8 si anatakiwa awe ananyonya?
Ndio, na ananyonya huyo.
Kwa hiyo hatakiwi kutenganishwa na mama yake kwa namna yoyote ile, labda kama mama ana shida, labda ugonjwa ule ambao hawezi kuwa na mtoto, kama kuna labda ugonjwa wa measles au ugonjwa kama huo labda wa akili, kwamba anaweza kwamba akiendelea kukaa naye anaweza akamdhuru mtoto, au kama anamfanyia vitendo vya ukatili ambavyo labda kumfungia ndani, kumnyima haki yake ya kunyonya. Lakini na ikishathibitika kama kweli hivyo hivyo anavyo, ndio hapo sasa mahakama itatoa removal order kwamba mtoto huyu akae na mtu anayeaminika ambaye ataweza kumlea kwa muda huo, wakati mama yake swala lake likishughulikiwa, labda kama ni la ugonjwa.
Lakini vinginevyo hivyo walivyofanya ni makosa.
Ni makosa.
Sasa mtu kama huyu mnamsaidiaje?
Yeye anaishi wapi?
Hilo tukio kwanza limetokea Tanga. Yeye yuko hapa sasa hivi, ameambiwa arudi huku.
Tanga. Kwa hiyo mtoto amemwacha Tanga. Kwa sababu pia Tanga kuna ofisi za ustawi wa jamii, ina maana angeenda pale kwenye ofisi za ustawi wa jamii wakishirikiana na dawati wangeweza kumsaidia na kulishughulikia swala lake.
Tanga kijiji gani?
Anasema ni Korogwe. Nimejaribu kumuuliza vizuri, yani anasema kabla hujafika Korogwe, lakini hakijui kwa sababu ni mgeni.
Yeye ni mgeni.
Yeye ni mtu wa Iringa. Kwa hiyo si alipelekwa tu na yule bwana alozaa naye.
Maanake nilikuwa nataka tuangalie hapo mkuu wa wilaya ni nani kwenye hiyo wilaya ambayo anaishi, tuanze na huyo tuweze kupata kwa urahisi, kwa sababu kwa kuwa yeye mgeni tukianza kuzunguka dawati kwa dawati kwa dawati mambo yanaweza kawa mengi. Lakini hiyo issue inatakiwa kufuatiliwa na ustawi wa jamii katika hiyo wilaya ambayo huyo mtoto yupo.
Ehe. Hiyo eneo.
Ni kesi nyepesi sana, kama maafisa ustawi wataweza kujua hilo swala, aende akachukue mtoto wake.
Sana. Yaani akienda polisi. Ehe. Kabisa. Akifika tu polisi dawati tayari wana connect na ustawi wa jamii.
Sasa mnapozungumza yoyote, kumbukeni udada nauli yenyewe katumiwa.
Na ustawi wa jamii
Hana uwezo wa kurudi kule. Pengine aliondoka kutokana na nauli aliyokuwa nayo. Unaposema saizi atoke hapa aende kituo cha polisi cha nani? Mimi ningefurahi kama huyu afisa ustawi uliongea naye, yeye angeomba namba ya huyu mzee. Yeye angeongea kuliko kumwambia huyu dada tena saizi afunge safari aende kule.
Nitampa mimi hiyo. Lakini lazima aende kwa sababu kama ni kesi Mwijaku ni lazima asafiri.
Sawa, lakini sasa hivi anakwendaje? Lazima kwanza vyombo vya husika vichukue tahadhari, kwa sababu mtoto, kumbuka, wakati mnasovu mtoto awe tayari ananyonya.
Si wewe upo. Ehe.
Mshapata eh? Mnaposema msubiri afunge safari aende kule, mtoto tayari mnamkatisha haki yake ya msingi.
Na sijui itakuwaje kwa sababu sasa hivi naenda wiki.
Sasa unampataje wakati mama yupo huko?
Ndio maana nimwambiaje, cha kwanza wewe Gea, ilipaswa umpe namba, na huyu mwandamizi mwakilishi afisa ustawi tuongea naye, ilibidi achukue hatua za haraka hapo hapo. Amechelewa kusema aende kule, hakupaswa kufanya hivyo.
Kwani afisa ustawi akasema aende kule?
Sasa kwa sababu si ni Tanga inabidi arudi kule kwenda kuongea na polisi, polisi afisa ustawi Tanga wapo ndio connect.
Hiyo ni process ndefu Husna. Huyu ni mtoto mdogo ananyonya, alitakiwa achukue namba. Wao wana namba zao wote, fulani fulani fulani, anampigia Watanga, nenda kijiji fulani katafute, kuna mtu na mtu, simple and clear.
Sema babu hakutaka tu kuongea na mimi kwa kirefu, nataka nimuulize mko sehemu gani?
Hawezi kukwambia, mhalifu atakwambia.
Ina maana huyu dada ndo hajui kabisa?
Lakini hawezi kufikisha labda mpaka stand afu akakosa kumbukumbu, sidhani. Japo ameenda kwa kupokelewa na amerudishwa kituoni kapandishwa basi karudi, lakini sidhani kama anaweza lakini nimemuuliza sehemu gani haelewi, anasema tu ukipita Korogwe kwenye vijiji naona vya hapa katikati katikati vya Tanga.
Hata kwa Shamdani hapa kabla ya kuroga.
Sijajua ni sehemu gani. Kwa nini?
Shemdani.
Hamna kijiji kinaitwa kwa Shamdani bwana.
Du.
Ila ngoja nitampa namba ya huyu babu.
Kikubwa mpe namba mwakilishi wa ustawi huyo, au mpigie, au nipe namba ya mkwewe nimuulize.
Huyu baba.
Kwanza baba akishapata simu tatu tu.
Nimuulize kijiji gani
Hii ya kwanza, ya pili imepigwa, akishapata simu tatu mtoto anamwachia sababu anaona kesi.
anamrilizi mtoto.
Na kwa mujibu wa story ulivyoeleza, baba hakuwa ametaka hilo swala.
Hakutaka mtoto abaki kusema ukweli.
Baba alikuwa tayari mtoto aondoke na mama yake. Hivi tunavyozungumza hatujui nini kinachoendelea huko. Zakwambia sasa ushaamsha.
Na hivi nimeshampigia simu, ameona pale kama anamchanganya, nikamwambia mvua inanyesha.
Umeelewa mpaka pale. Sasa Gea Habib, leo ni Jumatano. Tunatakiwa, unanielewa? Tunatakiwa sisi leo tena. Sisi leo tena. Kabla haijafika siku ya Jumatatu.
Mimi nalifuatilia hili.
Kabla haijafika Jumatatu, mtoto ameshafika kwa mama yake.
Mtoto ashafika kwa mamake.
Haijalishi tutamtafuta mkuu wa wilaya, haijalishi mkuu wa mkoa wa Tanga, maka tuna kijiji hatujui, tusisumbuke vyovyote atakavyokuwa, lakini kabla siku ya Jumatatu mtoto ameshafika kwa mamake, na kama ananyonya ataendelea kunyonya tu, ukiwasikiliza madaktari na ushauri wanaotoa, kama mama atapewa maelekezo ya kufanya.
Maana yani mama mpaka yani vile alikuwa maziwa yamejaa mpaka vile anapata homa.
Ehe, mpaka anapata homa. Alafu wewe bibi umemchukua mtoto unamlisha ugali, sikakwambia ugali unakaa.
Kiporo asubuhi anasema chakula kikibaki, yani ugali huo ukibaki asubuhi ndo mtoto anapewa.
Imagine. Ulisema baba yuko wapi?
Baba yuko hapa Dar es Salaam.
Sasa kwani sitafute baba akatuambia hicho kijiji kiko wapi?
Kamblock na simu za baba hazipatikani.
Amemblock yeye, lakini wewe na mimi tutampata.
Simu za baba hazipatikani, hazipatikani. Mimi amenipa namba ya yule mumewe haipatikani. Na eneo alikuwa anakaa amehama. Mbona ingekuwa rahisi kumpata yeye na kuendelea na maisha?
Uona mpigia nani Mwijaku?
Anampigia babu, anampigia tena yule baba, baba mkwe.
Huyu atapiga kwa jazba, umekosea kumpa simu, atapaniki huyu. Na ndo atakosa kabisa majibu.
Heka heka.